Ni Mchondo Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina anaitwa Zuena Swedi, ni katibu wa kina mama wa kata ya Kiseke katika msikiti huu wa Masjidi Jihadi fi Sabilillahi. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uhai. Ni jambo zuri sana, tumesherehekea kwa pamoja, tumesali swala ya pamoja, swala ya Eid el-Fitri. Nashukuru viongozi wangu wa kata, viongozi wa msikiti, shehe wangu Shehe Yasin Hassan Mchondo, Allah ampe heri. Lakini pia napenda kuwahusia Waislamu wenzangu kupitia sikukuu yetu hii ya Eid, yale tuliyoyafanya kwenye mwezi wa Ramadhani, mwezi huu upo kila mwaka, unapatikana mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi kwa ajili ya kutukumbusha kurudi kwa Mola wetu kuyatenda yale yaliyo mema. Lakini pia yale tuliyoyafanya mwezi huu wa Ramadhani iwe ni mwendelezo wetu kwa kubadilika, isiyo kwamba mwezi huu kuisha basi tukabaki tena na yale maovu tuliokuwa nayo. Tuliishi vizuri sana mwezi huu, tumejifundisha mengi, tumeishi kiibada, basi tuendelee nayo. Lakini pia nipende kuwapongeza wote na kuwatakia heri wale wote waliojitolea kwa ajili ya kuwakumbuka watoto yatima, wajane na wazee kwa ajili ya iftari. Lakini pia niwapongeze wale waliojitolea zakatul fitri kwa ajili ya watoto yatima na wajane. Allah awalipe heri sana. Lakini pia napenda kuwahusia waumini wenzangu wa Kiislamu, tumche Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo mapendekezo yake, tuendelee kukumbushana. Walillahi taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Tumesherehekea siku yetu ya Idi, Waislamu dunia nzima. Tunamshukuru Allah kwa kusherehekea. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba mwezi huu tuliofuatia utupe mwendelezo mwema, mabaya tusiyafanye, tufate yale yale mema tuliyoyafanya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Kwa kweli sina mengi ya kuongea, bali namshukuru Mwenyezi Mungu. Tusherekee Idi salama, jamii nzima, dunia nzima. Wasalamu salamu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallam. Kwa majina ninaitwa Muhammad Maili, ni mwalimu wa Madrasa Jihad fi Sabilillah. Wito wangu kwa siku ya leo, kwanza tafaa kujua kwamba leo alhamdulillah ni siku ya furaha sana, siku ya kufurahika. Kila mmoja anajua hivyo, kila aliyetoka katika Ramadhani anajua leo ni siku ya kufurahi. Alhamdulillah, tufurahie kweli, ila bila kufanyaje, bila kuvuka mipaka ya Mwenyezi Mungu aliyotuwekea katika siku ya leo. Kuna mambo kadhaa ambayo watu wayatazame, kila atakayefurahia leo basi aangalie hayo mambo. Ikianza na wazazi. Wazazi leo tufurahie pamoja na watoto wetu, tuwape furaha kila hali, lakini isiwe ni furaha ambayo itakuwa kinyume cha maadili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo kuwapeleka watoto sehemu za kufurahia ambazo sio ambazo za kiungwana ama si za kimaadili. Waende sehemu ambazo kwamba zitakuwa za kimaadili na watoto watakuwa salama. Waangalie usalama wao na wasikuwaacha watoto peke yao wakaenda peke yao. Dimbwi hili la maharibiko hasa katika siku hizi ndio huwa maharibiko yanatokea mengi. Kwa kuwatizama hawa watoto, kuwalinda, kuwachunga muda wote wa siku hii ndiyo jambo la msingi sana, kutokuwaachia wakaenda peke yao. Kwa hiyo kikubwa hapa wazazi wawe makini sana na siku ya leo. Naam, hiki ni kitu kikubwa cha kuangalia. Lakini pia upande wa wazazi pia nao kufurahia hawakatazwi, lakini kuna watu najua watakuwa wanataka kuvunja jungu leo kwamba ataende sehemu fulani akafanya jambo fulani, halafu yale anayoyaendea hayana msingi wala maana. Kwa hiyo twende katika yale ambayo ni ya kheri na mazuri.
Nadhani hilo ndio jambo la kuangalia katika siku hii ya leo.
Alhamdulillahi alladhi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni ndugu zangu, tumuogope sana Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii ya leo. Siku hii ya leo tujichunge sana tusije tukamwasi Allah tabaraka wa taala. Imethibiti katika hadithi, atakayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Eid ni sawa sana amemwasi Allah tabaraka wa taala siku ya malipo. Hivyo nawahusia ndugu zangu Waislamu, ni haki yetu kusherehekea, tusherehekee, ila tusichuke mipaka. Tuwachunge watoto wetu, tusiwavalishe nguo ya ajabu hadi mathalan wakaja kukutwa na mambo ambayo hayafai, mambo ya zinaa. Hivyo ndugu zangu Waislamu, nawahusia sana ndugu zangu Waislamu, tuchunge siku hii ya leo, tusije tukaharibu, tusije tukawa tumefanya kazi bure. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi kwa majina naitwa Al-Akh Qasim bin Uthman bin Qasim. Ninasoma Madrasatul Jihadi fi Sabilillah. Ni hapa mbele yenu kwa ajili ya kuambia kuhusu siku ya Eid. Natakiwa mfanye mambo mazuri kwenye siku ya Eid, kwani mtu ambaye atamkosea Allah kwenye siku ya Eid anahesabika kuwa amemkosea Allah siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu, fanyeni mambo mazuri ndani ya siku ya Eid inshallah.
Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdulhafiz Mohamed Juledi. Watoto wenzangu nawatakia siku ya Idi nzuri. Hawataki kufanya mambo maovu, ufisadi na vitu vingine, uzinzi na vitu vingine kadhalika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usiache kusubscribe Mchondo Online TV.